Wajukuu zangu, karibuni sana sana sana. Leo nataka ujue nguvu ya mkaa. Utazame vizuri, huu ni unga lakini ni mkaa ambao nimeutwanga twanga ama tuseme nimeuponda ponda. Mkaa unaoona hapa ni mkaa ambao tunautumia majumbani. Usije ukasema huu ni mkaa wa mti gani sijui nini, hapana. Huu ni mkaa wa kawaida tu ule ambao unauzwa na watu ambao wanachoma huko miti, wanakuwa wanasambaza kwa ajili tu ya kutumia nyumbani. Kwa hiyo mkaa usiuchukulie kawaida ama usiuchukulie poa. Mkaa unaweza ukautumia nyumbani kwako kama utakuwa na matatizo mbalimbali. Kwa mfano kama kuota ndoto mbaya, unaweza ukachukua kipande cha mkaa na ukaweka kwenye mto wako ambao unatumia kulala, ukachanganya hata na vitunguu saumu vitatu, mkaa mmoja ukaweka kwenye mto wako, mtoto analia usiku. Pia unaweza ukafanya hivyo, ama unaweza ukachanganya mkaa na vitunguu saumu kama vitatu ukamfunga mtoto wako ambaye analialia nyakati za usiku, na sababu anakuwa ni kama yule mtoto ambaye anashtuka. Na wakati mwingine uwe makini kwa mtoto mdogo, anaweza akalia, lakini wakati mwingine ikawa tu ni shida, labda anaumwa, anasumbuliwa na chango ama tumbo linamuuma hivyo. Kwa hiyo inatakiwa ujue kilio cha mtoto wako ni kilio cha aina gani. Ni jambo la muhimu sana kujua saikolojia ya mtoto katika malezi. Uliza watu waliokutangulia, wataweza kusaidia hilo. Hapo ni kwa upande huo, lakini kwa upande wa biashara yako pia unaona pesa zako hazieleweki, zinapotea potea, tafuta kitambaa chekundu. Kuna video ya chini nilifundisha kuhusu vitambaa. Utatafuta kitambaa chekundu ama kitambaa cheusi, na kwa mtoto utamfungia kitambaa cheusi, lakini kwenye biashara yako utatafuta kitambaa chekundu. Hiki kitambaa ndicho ambacho utakitumia kutunzia hizo pesa zako, ama pochi nyekundu, ama ile sehemu yako unaotunzia pesa itakuwa nyekundu. Draw unaweza ukaipulizia rangi nyekundu, pulizia rangi nyekundu, weka pesa zako juu, weka mkaa pia na vimawe. Unaweza kuokota na vimawe tu popote pale, ukaokota ukatupia humo, ukachukua kama na kitunguu kama kitunguu saumu hivyo ukaweka, ukawa unatunza pesa zako. Unaweza ukawa unafanya biashara lakini unakuwa unawafanyia biashara watu wengine. Kwa hiyo huwa inaleta changamoto sana. Kwa baadhi ya watu ambao wanafanya biashara wanakutana na vitu kama hivyo, huwa wanapata tabu sana. Na mara nyingi sana unakuta ukifunga mahesabu unakuta pesa zimepungua. Utaweza kugombana hata na yule mtu ambaye unafanya naye kazi, lakini kumbe umeshachezewa. Chuma ulete wanachokifanya, wakikuletea pesa yao wao zinakuwa zinachomoka, ni pesa chache. Inaweza ikachomoka labda kuna 100,000 ikachomoka 10,000, kwa hiyo inakuwa hivyo. Sio kwamba wanakuwa labda wanaweza kubeba pesa zote, hapana, ila kuna ile tu hali ya kuchomoa, yani zinakuwa zinachomoka chomoka pasipo wewe kujua ama kuelewa. Lakini kitu kingine, epuka kuchanganya pesa za sarafu na pesa za noti. Jaribu kutenganisha, kama jaribu kutenga sehemu mbili, hiyo itaweza kusaidia. Na kitu kingine kuna upande wa kucontrol pesa zako, kama kuna mtu atakuja kuomba msaada, ni bora ukampa noti, lakini usitoe pesa ndogo ukampa. Yaani toa pesa kubwa umpe aende. Kwa hiyo kama amekuomba naomba sijui 200, 500 kwa upande wa Tanzania hivyo, sijajua nchi zingine huko uliko labda wanatumia pesa gani, lakini zile pesa za sarafu sio nzuri kutoa. Wewe unaweza kusema kwamba mimi natoa hiki kidogo, lakini kile kidogo ndo mtu akiamua kwenda kukuharibia na kuharibia. Na mtu anapokuja wewe kukuomba unaweza kujua tu ni mtu baki, lakini unaweza kukuta mtu wako wa karibu ndo kamtuma yule mtu kuja kufanya hivyo. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana pindi ambapo uko unamiliki kama ni biashara yako ama unamiliki pesa zako ama uwekezaji wowote ule. So kila mtu ambaye anakuwa anakupenda. Huu mkaa pia hivyo, huo unga unaouona, unaweza unga wa mkaa unaweza ukautumia kusugulia sufuria. Kama masufuria yako umekosa steel wire, huna pesa steel wire, chukua lile dodoki lako tuweka katika huo unga, unasugulia masufuria yako yanakuwa safi tu, inakuwa safi. Kama umekosa mchanga, umekosa steel wire, usijiumize kichwa. Unaweza ukafanya hivyo kusugulia chombo chako chochote kile ambacho kimeungua katika jiko na kikaweza kuchakata. Lakini Unga ambao pia unauona hapa unaweza ukautumia kunyunyuzia mlangoni kwako kama sehemu yako ya biashara ili kuzuia wale watu wabaya wenye vijicho. Na unaponyunyuzia unasema kabisa mtu kama akija kwa nia nzuri aje, lakini kama akija kwa nia mbaya ya kunizuru ama kuharibu biashara yangu ama kuja kuharibu mji wangu, basi aishie, yani aishie kwa hiyo roho ishie hapo hapo. Anapoingia humo awe safi, atakapotoka huko ndo ashtuke kwamba okay, kumbe nilipanga kwenda kufanya jambo fulani. Kwa hiyo nyunyuzia, kwa kusema hivyo, nyunyuzia hapo mlangoni kwako ama sehemu yako yote ya biashara, utaona mambo yako yanakwenda sawa. Lakini wakati mwingine kama unakwenda kwenye shughuli zako pia unaweza ukanyunyuzia pale mlangoni. Wakati unashuka unatangulia mguu wa kulia, unakuja mguu wa kushoto, shuka hapo, kanyaga huo mkaa ulionyunyuzia, ongea vyovyote vile unavyotaka kuhusu safari yako, nenda na safari yako. Lakini kwa wale watu ambao wanasafiri, nilishawahi kuelekeza kwamba kama unataka kusafiri, unaweza pia ukatumia kuchoma chumvi wakati unataka kwenda kwenye safari zako. Unachoma chumvi, unafanya dua zako, unakwenda zako sasa kwenye hiyo safari yako. Kwa hiyo pia huo unga unaweza kuutumia hivyo. Kitu kingine kwa watu ambao wana tatizo la kuwa na meno ya njano, utatumia unga. Tafadhali usitumie uwe mgumu hivi. Umeona? Usijatwanga vizuri. Na hapa bado huwa naufanyia maandalizi kabisa. Hapa bado haujakaa kwenye process yake kabisa. Inatakiwa utwange hivi, alafu unakuja kulowekwa tena, unatwangwa, unachekechwa hivyo. Kwa haya ni makapikapi tu. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natengenezea. Kwa hiyo utachekecha tu unga ukawa mlaini. Ukiwa mlaini, huo unga ndio ambao utautumia. Sasa unachukua mswaki wako unauloweka kwenye maji, unachovya katika huo mkaa, unasugua meno yako, lakini taratibu, usijisugue kwenye ngozi. Sugua meno yako. Kama meno yako yalikuwa na rangi ya njano, basi ile rangi ya njano itapata kupotea, utabaki kuwa na meno mazuri, utabaki kuwa na meno meupe. Jamani, kuwa na meno mazuri ni vizuri. Wakati mwingine hata kwenye mahusiano watu wengine wanashindwa hadi kupeana kisi kwa sababu unakuta meno ni ya njano. Ama mtu mwingine anakuwa anashindwa hadi kucheka mbele za watu kwa sababu meno yanakuwa ni ya njano. Kwa hiyo unaweza ukatumia mkaa. Mkaa ukiutumia tu kama wiki, utaona mabadiliko makubwa sana katika meno yako. Ni mazuri, ni mzuri sana mkaa kuutumia. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwa yule mtu ambaye atakuwa na hilo tatizo. Na hakikisha unapokuwa unanifuatilia, kama ni mgeni, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini usiache kubonyeza like. Na pia usiache kuweka comment yako kama utakuwa na swali ama una kitu cha kuongezea kuhusu mkaa. Unaelewa kuhusu mkaa, unaweza ukaongezea jambo lolote. Na niseme tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo wewe inatakiwa tu ukae usubiri